Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto, mambo ni fire. I say, hii issue kumbe iko serious hivi. Harmonize jana bwana aliweza kusema kwamba hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya kwa sababu anampenda Kajala, alafu Kajala design kama kaziba masikio. Anasema tatizo hata bango alioni jamani. Tatizo hata bango alioni. Kajala amekaa kimya, hataki kujibu chochote, hataki kusema chochote. So Harmonize bwana, mpaka sasa hivi inavyoonekana hali yake ni mbaya, na anasema kwamba pale alipo anaumwa sana. Pale alipo Harmonize anasema yupo hoi, anaumwa sana. Sasa watu bwana wamechukua ujumbe wake na kuja hapa kuanza kudiscuss kidogo kwenye peji za udaku. Harmonize baada ya kuposti kwenye Insta story yake anasema I'm sick, alafu akaweka emoji ya sindano. Unaona kwamba bwana pale alipo anaumwa. Unaona I'm sick. Huyu hapa anasema kwamba foa inamtesa hatari Harmonize. Kwa sababu kwamba pole kaka, dada Frida, kwamba dada Frida kwamba dada Frida atakaa kukuona. Eti dada Frida atakaa kukuona, don't worry. Mwingine anasema kwamba pole sana ise, kwa sababu kwamba video ya pili ikitoka je, si atalazwa kabisa. Yeah, kwamba watu wanaamini kwamba Harmonize anateseka na foa, sio? So anasema kwamba je, video ya pili ikitoka si ndio atalazwa kabisa? Kwa sababu kwamba lazima awe mahututi. Kwa sababu kwamba alafu anajifanya, alafu ajifunze kwanza Kiingereza, atakuja kuaibisha taifa siku moja. Kwa sababu kwamba mbona kashatuaibisha mara nyingi tu. Maana si kwa Kiingereza kile ambacho juzi alikuwa anakiandika. Kwa sababu kwamba hilo lipo wazi, lazima tutie aibu. Kwa sababu kwamba mimi sio mganga wa kienyeji au nabii, ila najua kifua kitakuwa kinamsumbua. Sababu ya nini? Sigara. Haya bwana. Kwa sababu kwamba mwamba asikate tamaa ya kujaribu kuuiwa foa. Kwa sababu kwamba madhara ya kutaka kushindana ndo haya sasa. Kwa sababu kwamba aende kwa mfalme Zumaridi lile jimama Masudi sura mbaya, akaombewe, ndio ataitwa Zamaradi vile. Ndio anaitwa Zamaradi vile. Mwingine sasa kwamba tumsaidie sasa aache upumbavu wa kupenda kiki zisizokuwa, kwamba tumsaidieje sasa aache upumbavu wa kupenda kiki zisizokuwa na maana. Kwa sababu kwamba anataka kutia huruma, tunamjua huyo. Kwa sababu kwamba tumwangalie tu, wala tusimjibu chochote, wacha ajisikitishe, then akiona watu kwenye watu wako kimya, hatokuwa na neno lingine zaidi ya tulimwambia. Mwingine sasa kwamba kiki tu jamani, huyu jamaa bwana kwa kiki hapana. Ya, wanasema Harmonize bwana ni bingwa wa kujilipua. Yaani Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye akitaka jambo lake liende mjini by any means lazima liende, lazima lifike mjini. Kwa hiyo wanasema ni mtu fulani hivi ambaye ni wa kujilipua. Haya bwana. So Harmonize anadai anaumwa sana jamani, hali yake ni mbaya. Yoyote ni kwa sababu ya Kajala Masanja. Anamtesa mtoto wa Kimakonde. Na yeye kitu ambacho angefanya Harmonize akiona labda sasa inashindikana, anatuma wazazi wanaenda kutoa posa kwao Kajala. Kule kwa mama yake Kajala, kwa bibi yake Paula kule. Wanafika pale wanatoa nani. Lakini pia kuna zile story ambazo zilikuwa zinasemekanaga kwamba mama yake Kajala alikuwa hamuelewi Harmonize. Sasa sijui ni za kweli zile. Lakini watu waliweza kuzungumza hilo kwamba mama yake Kajala bwana hamuelewi Harmonize na apende hayo mahusiano, na ndio maana hata aliamua kupanga plani na Paula, kwa sababu video ya Zima Taa kipindi inapigwa na nini, Bibi yake alikuwa pale na Paulo aliweza kuelezea hilo kwamba alishindwa kuwasha taa kwa sababu walikuwepo ndugu zake ambao sasa ndo bibi yake, na bibi yake ndo aliyemwambia pokea hiyo video call. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo, bibi mamake na Kajala inaonekana yeye alikuwa hamkubali Harmonize. Kwa sijui itakuwaje. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huku kwa peji za udaku ni emptyless, haizi gani chochote, haizi gain chochote. Kwa sababu kwamba ndoto yake silikuwa boli. Huyu nani alimtuma aje kwenye mziki? Kwa sababu kwamba do bro unapenda sana kutuchanganya wananchi. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, watu wanatafuta hela, wewe unatafuta kiki. Hii nchi ni ngumu sana. Kwa sababu kwamba bangi sio maji aisee. Kwa sababu kwamba huyu naye ni mpumbavu kweli. Ugonjwa hausemewi, ugonjwa unasema wenyewe kuwa sasa nipo kwa fulani. Aisee, eti ugonjwa hausemewi. Kwamba ugonjwa unajisema wenyewe kwamba bwana homa nimeshafika kwa Harmonize. Hamna jamani, sasa amejisikia vibaya mwenyewe akaamua kusema mitandaoni kwamba bwana anaumwa. Kwa sababu mastaa wanaaminigi kwamba ndugu zao ni mashabiki zao, au sio? Ya, na ndio iko hivyo. Ndugu zao ni mashabiki zao. Kwa maana yake chochote ambacho kinatokea anakuwa anatoa taarifa kwa mashabiki zake. Umeingia sasa kwamba mpe pole sana, kuumwa ni ibada pia, asijali. Kwa sababu kwamba Tanzania tuna uchafu sana, huu ndio uchafu. Kwa sababu kwamba huyu jamaa chizi kweli aisee, apokonywa simu mara moja hapo alipo. Umeingia sasa kwamba da waya hospitali bwana. Kwa sababu kwamba mwambieni foa haizimwi na kiki za misamaha na miumo. Eti foa haizimwi na kiki za misamaha na miumo. Kwa sababu kwamba foa inasumbua, atatafuta kila kitu lakini wapi. Maskini Harmonize namuonea mpaka huruma jamani, Kajala mhurumia mtoto wa mwenzio. Kwa sababu kwamba hivi kumbe bangi ndo ilivyo, kila unachokifikiria kichwani lazima ukiandike mtandaoni. Kwa sababu kwamba nani aliyemwambia kwa sababu kwamba why can't you ignore this black sheep please. Kwa sababu kwamba amrudie Mungu koze ni mlimbukeni wa kila kitu. Kwa sababu kwamba Brianna anaona yote haya kweli. Brianna sajua Kiswahili, anakuwa anaona mambo madogo madogo, lakini pia watu wanadai kwamba Brianna haumii kwa sababu ndoa yao si ya mkataba. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.